Miongoni mwa vitu ambavyo nchi ya Tanzania itajivunia sana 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 na kiuhalisia, tunaweza tukasema hata raia wake wanajivunia hicho, ni uhuru wa mtu kutoa maoni yake na kuzungumza mambo kadha wa kadha kwa uwazi zaidi. Hii imekuwa ni tendency ama imekuwa ni kawaida kwa nchi ya Tanzania kwa sababu ni sheria kabisa, ni uhuru ambao upo kikatiba, kwamba raia yeyote awaye Mtanzania ana uhuru wa kikatiba kutoa maoni yake, isipokuwa tu asivunje katiba ama sheria za nchi. So hii imekuwa wazi kabisa, na hii ndiyo inayokuja kutengeneza watu ambao wanakuwa na uwezo wa kuzungumza lolote muda wowote kwa wakati wowote ule pasipokuwa na sababu za msingi wakati mwingine, kwa sababu wanatumia ovyo ule uhuru wa kujieleza. Lakini kwa wanaotambua uhuru wa kujieleza pia hutumia vema zaidi kuelimisha wengine, kufungua macho ya wengine, lakini pia kueleza hisia zao vile vile. Mwijaku DC wa Insta amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanautumia huu uhuru wake mpaka wengine wanasema anautumia mpaka kupitiliza. Binafsi sitaki kuhoji sana ni kwa nini wanamtem hivyo, lakini ni kutokana na mfumo wa maisha yake. Ameibuka na jipya bwana. Tunafahamu kwamba huyu ni supporter wa Harmonize tangu kipindi kile ameondoka na kurudi tena, alisema ataomba msamaha. Baadaye akasema haijalishi Harmonize atampokea ama hatompokea, ila yeye bado anaamini ni Konde Gang FC. Hii ikimaanisha kwamba no matter what, Konde Gang they want him or not, yeye tayari ame step in Konde Music Worldwide. Ingawa alitoa pia mawazo yake kwamba kilichomfanya aondoke na kukaa mbali ilikuwa ni uwepo wa mwanadada Kajala ambaye anasema alikuwa anambania Harmonize asitoe mpunga kumpatia yeye ili kuendelea kuisemea Konde Music Worldwide, huku akisema hawezi akalinga wala kumlingia Harmonize kwa sababu yeye hana pesa hiyo na Harmonize he get money. So imekuwa ni trend kwa maneno hayo, lakini ameibuka na jipya akimkandia Diamond Platnumz kwamba hamwezi Konde hata kidogo. Kumekuwa na vitu vingi. Diamond Platnumz mwaka huu alitangaza hatari kidogo kwenye upande wa ufanyaji kazi zake, na huku akisema kama watu walishindwa kumpita mwaka uliopita, basi mwaka huu wasahau kabisa. So recently amekuwa akitoa nyimbo mfululizo nyingi mno na ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaenda kuamsha ile hamasa za watu kibao. Sasa bwana, baada ya kutoa nyimbo zake tofauti tofauti, amesema Mwambino ni mmoja kati ya watu ambao wanakopi sana, na hakuishia hapo. Kwa mfano kipindi kile imetoka Zuena anasema Mwambino aingie kuigiza kabisa, anaweza kuziba pengo la Kanumba. Kuimba hapana, huna jipya hapa, umekopi wimbo wa Mr Paul Zuena, ila kuigiza umejua mno. New Kanumba in Tanzania. Na akasema Bongo Movie mmepata mrithi huko, New Kanumba, Mfalme na Mario pamoja na Konde, mziki ni wenu sasa. Huyu ameushindwa. Na hii si kwa Zuena peke yake, lakini pia hata baada ya ile nyimbo yake ya awali ambayo aliitoa mapema kabisa ya Yatapita, alisema hii nyimbo ni kali sana, lakini kwa bahati mbaya kile ambacho kinaonekana ni kikali ni kiitikio peke yake. Mwijaku amekuwa akirushana maneno na Baba Levo kwa kujibizana haya mambo, lakini pia amekuwa akimsapoti upande wa Harmonize sana sana, na safari hii anasema hata ajikanyage vipi hawezi kumfikia Harmonize kwa sababu ni wakati ambao Harmonize amekuwa nao mkubwa sana. Hakuishia hapo, akasema sasa kuna ngoma mpya mbili ya Tommy Flavour pamoja na Mwambino, kwamba je, ni nani ni mkali kwa sasa na nani ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi, huku akisema Mwambino ameamua kuita watu waje wampigie kula. Si hilo tu, bado anaendelea kutangaza kwamba kiuhalisia miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwa sasa nchini Tanzania basi ni Harmonize, kwa sababu vitu anavyovifanya Mwambino kwa maana ya Diamond Platnumz vingi vimepitwa na wakati, lakini pia hana jambo jipya. Mapema leo hii ameweka video inayomuonyesha Diamond Platnumz akikumbatiana na mwanadada ambaye ni Video Vixen kwenye nyimbo yake mpya Zuena, huku akisema ni makosa, dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako. Mwambino tena umevaa na kanzu kabisa. Alafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe? Kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu. Umeona?
Akasema BAKWATA walitangaze na watu wasiliache, aitwe BAKWATA akazungumziwe, ikiwezekana afungiwe. So amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi anamuaccuse Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akizungumza sana kuhusiana na yeye mambo ya kushtaki na mambo kadha wa kadha. Anatumia ukurasa wake wenye wafuasi zaidi ya milioni 1.1 akiwa amewafuata watu 130 na posti zaidi ya 3,300 ambazo amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake. Hii inakuja kutupa picha ya kwamba wengi wanatafsiri kwamba Bwana Mwijaku hampendi Diamond Platnumz, lakini wengine wanakuja kuamini kwamba hii anaitumia kama ni promo kwa bosi wake huyo ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, ndiye ambaye anampa pesa kwenye upande wa ile betting yao ambayo wao wamekuwa ni kama ambassadors. So ni wazi kwamba watu wanaweza kahisi anamdiss, lakini iko wazi ni sehemu ya promotion. Kuhusiana na Harmonize, amekuwa akimsifia kwanza kwenye upande wa kuimba live, kwa maana ya kupiga vyombo pamoja na kuimba, tofauti na ambaye anamuita Mwambino, anasema hawezi kabisa, na amekuwa akisisitiza kitu hicho kwa muda mrefu kwamba kaishiwa, ni muda wa kukopi na anadhalilisha sana. Lakini pia alisema hiyo nyimbo, wengine wanasema kabla haijatoka ilikuwa imeandikwa na wasanii wawili ambao walikuwa chini ya WCB, kwa maana ya Rayvanny ambaye ameshaondoka na Mbosso ambaye bado yuko pale. So maneno ni mengi sana kwa sababu kila mmoja anatafuta ulaji na ni sehemu ya wao kutafuta mazingira ya kujitengenezea umaarufu lakini pia unafuu wa maisha. Sisi si watu wa kuingilia, isipokuwa hii kubwa zaidi aliyoitamka Bwana Mwijaku kwamba Mwambino kwa sasa ame bro tuseme amekubali kwamba Harmonize he is on top right now, kwamba hamgusi kwa namna yoyote ile kwa lolote lile, kwa sababu tayari ameshamwacha mbali, kitu ambacho tukipita mtaani wapo wanaokubaliana na kauli hiyo, lakini wapo ambao wanakataa kabisa kwamba Harmonize hata afanye nini hawezi kuzifikia level za Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye amembeba na ndiye ambaye anaendelea kumfanya azidi kuexist. Wapo wanaosema kwa kasi aliyokuja nayo Diamond Platnumz mwaka huu, Harmonize anaweza akapotea kabisa na tunaweza tukamsahau, kwa sababu ni kama Diamond Platnumz amekuja na hasira kubwa, anaachia nyimbo nyingi, ni almost karibia nyimbo tatu tangu mwaka uanze, ambazo tayari mbili ameshazifanyia official video na kuna nyimbo ya nne ambayo alisema inapatikana katika digital platforms zote isipokuwa YouTube peke yake, maana ilikuwa ni exclusively, bado YouTube hajaiachia. So huenda kwenye kile alichokuwa anakizungumza Bwana Baba Levo kwamba nyimbo 73 ama more than 70 songs zinatakiwa kutoka within 2023 year, so inaweza ikawa safari hiyo ameshaianza rasmi Diamond Platnumz. Lakini huku DC wa Instagram Mwijaku anakanusha kwamba Harmonize he is the best kuliko bosi wake. Hamaanishi kwamba hakuwahi kuwa best, no, isipokuwa anasema saizi Diamond Platnumz kaishiwa. Maneno yako, maoni yako ni muhimu zaidi. Acha ulimwengu wako comment hapo, andika chochote katika hili. Je, unahisi Mwijaku yuko sahihi au ni sehemu ya kutafuta ugali kwa Harmonize? Mi comment yako utapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.